Ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema mamlaka ya Mkristo, mamlaka ya Mkristo, na tuko ni kipindi cha tatu. Kama hukufanikiwa kusikiliza kipindi cha kwanza na cha pili, nitakushauri ufanye hivyo, nitakuchagiza ufanye hivyo, kwa sababu ili tuweze kwenda pamoja. Kwenye YouTube kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi utakuta mafundisho, lakini pia kama uko kwenye Telegram ama una Telegram, basi tuma namba sifuri, tuma message sema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utakapounganishwa kwenye Telegram utakuta mafundisho yote ya nyuma. Kumbuka Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, na kama nilivyosema katika vipindi vilivyopita, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 hatutaweka mafundisho tena kwenye WhatsApp. Kwa hiyo wale wote ambao tayari mko kwenye WhatsApp, anzeni kufanya utaratibu wa kuhamia kwenye Telegram. Ikifika tarehe 1 mwezi wa 5 hatutaposti mafundisho tena, na ndio maana hunisikii nikitangaza namba za WhatsApp tena, kwa sababu tumefunga. Hata ukituma message sasa hivi ukasema niunge kwenye WhatsApp, hatukuungi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ikifika tarehe 1 mwezi wa 5 tunahama. Kwa hiyo niweke msisitizo kwenye jambo hilo. Otherwise, shukrani kwa ajili ya wote ambao mmekuwa mkisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia, lakini zaidi ya yote mkiwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho ninyi wenyewe mmejifunza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu pamoja na wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, bila kukusahau wewe ambaye umekuwa ukishiriki katika kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Na kwa kweli ninyi ambao mmekuwa mkifanya hivyo, najua kabisa matunda mnayaona, na ninafikiria labda tufanye semina kama ya wiki moja ama wiki mbili nzima ama hata ikiwezekana mwezi mzima, tuzungumze kwa kina ili eneo la fedha, kwa sababu Wakristo wengi wanapitia changamoto, na tunapojaribu kufundisha wengine wanaamka wanatushambulia. Lakini nadhani kwa manufaa ya wengi itabidi tufanye somo kwa kina. Nafikiria tufanye somo kwa kina kama mwezi mzima. Ukikaa mwezi mzima ukasikiliza habari ya jinsi ambavyo mfumo wa Mungu wa fedha na uchumi unavyotenda kazi, tukaenda hatua kwa hatua, tukajadili kila kitu, na wakati huo mkawa mmetuma maswali. Kama una maswali labda wasema mimi fungu la 10 linanisumbua, mimi habari ya kutoa inanisumbua, tukayajibu yote na tukakaa tukajengeana imani, na kuhakikishia baada ya huo mwezi mmoja utakuwa matawi. Kwa hiyo nalifikiria fikiria hilo tulifanye, kama sio labda mwezi huu labda mwezi ujao, lakini tutaona itakapokuwa. Lakini nataka tupige kitu kimoja cha uhakika, kitu kilichokwenda shule, ili tukate huu mzizi wa fitna. Ama wewe unasemaje rafiki? Basi tuendelee moja kwa moja na somo letu tunasema mamlaka ya Mkristo. Twende kwenye Mathayo 16. Kumbuka tunasoma Mathayo 16 mstari wa 13 hadi wa 19, na tumekwisha kuona mambo kadhaa, na swali kubwa na la muhimu ambalo Bwana Yesu aliuliza wanafunzi wake ni kwamba watu wanasema mwana wa Adamu ni nani, ama watu wanasema Yesu ni nani? Baadaye akageuza lile swali akasema ninyi mnasema kuwa mimi ni nani? Na nikakwambia swali la muhimu kabisa ambalo unatakiwa uweze kulijibu, Yesu ni nani katika maisha yako? Yesu ni nani katika maisha yako? Kama haujaweza kujibu hili swali kwamba Yesu ni nani katika maisha yako, then hutaweza kupata matunda. Sasa najua nikisema Yesu ni nani, nikasema Mwokozi wangu. Ya ni nyepesi, lakini nikuulize, baada ya wewe kusema Yesu ni mwokozi wako, je, unapata matokeo, unapata matunda sawa sawa na vile ambavyo Mungu alikusudia? Na changamoto ni kwamba watu wengine hata hawajui wokovu ulitakiwa uwapatie nini, kwamba baada ya wao kupata wokovu hawajui kwamba walitakiwa wamepata nini. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunajifunza, tunayajadili. Sasa Tukaona Simoni Petro akajibu akasema kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na nikakwambia ili mamlaka yako kama Mkristo iweze kufanya kazi, lazima uwe umepata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu. Na nikakwambia kwamba kwa sababu hiyo basi tunasema kwamba Yesu ni Mungu kwa 100%, lakini wakati huo huo ni mwanadamu kwa 100%. Kwa lugha nyingine ana asili mbili ndani ya mtu mmoja. Kwa sio watu wawili, lakini ni mtu mmoja mwenye asili mbili ambazo zinakaa ndani yake, asili ya mwanadamu na asili ya Mungu. Nisikilize vizuri. Kipindi kilichopita nikakusomea imani ya Nikea na nikakutia moyo kwamba utafuta, pita kwenye mtandao utakuta imani ya Nikea. Ama kwa Waluteri iko kwenye kitabu chenu cha liturujia. Nadhani kwa Wakatoliki sijui wameweka kwenye kitabu gani. Kwa katafuta, anza kuisoma. Ni ya muhimu kweli. Na nikaeleza kilio changu kwa makanisa ya kiroho jinsi ambavyo hayo mambo hayatiliwi mkazo tena. Na kwa maana msingi wa kuamini kwetu umepotoka. Na ndio maana leo hii tumejikuta tuna Wakristo ambao wanaabudu watumishi wa Mungu kuliko kumwabudu Yesu. Si tegemeo lao na ujasiri wao uko kwa binadamu na wala sio kwa Yesu. Na nikakwambia kwa maana hiyo basi Biblia inatuonyesha wazi kabisa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini wakati huo huo ni mwana wa binadamu. Sasa kwa nini nalisisitiza hili? Kwa sababu hii, kama Yesu sio Mungu, then maana yake ni kwamba aliyekuokoa sio Mungu. Na kama Yesu sio binadamu, maana yake ni kwamba binadamu hakuokolewa. Sasa najua nimezungumza lugha ya ndani sana. Wengine wanasema, la, anasema nini? Nasema hivi, Yesu ndiye aliyesababisha asili zote mbili zikakutana, asili ya Mungu na asili ya mwanadamu. Nadhani kwa lugha ya kithiolojia wanaita hypostasis ama hypostatic union. Sasa sitaki kuingia kwenye materminology, maneno magumu ya theolojia, maana sio staili yangu, lakini nataka uelewe hilo. Kwa hiyo ina maana naye neno alipofanyika kuwa mwili, ama mwana wa Mungu alipofanyika kuwa mwili, akaja akaingia katika wakati wetu kwa maana ya kuzaliwa na Mariamu, basi maana yake ni kwamba asili ya Mungu ilikutana na asili ya mwanadamu vikaunganika. Na kwa maana hiyo chochote ambacho Bwana Yesu anakifanya, kwa upande mmoja amesimama katika nafasi ya Mungu, lakini kwa upande mwingine amesimama katika nafasi ya mwanadamu. Na kwa maana hiyo ukisema Yesu sio Mungu, maana yake ni kwamba aliyekuokoa sio Mungu. Lakini pia ukisema Yesu sio binadamu, maana yake ni kwamba aliyeokolewa sio mwanadamu, kwa sababu Yesu alifanya kila kitu kwa niaba ya mwanadamu. Kwa hiyo ndio maana lazima tukubaliane na kile ambacho neno linasema na mafundisho ya wazee wetu katika kanisa, jinsi ambavyo walikuwa wanasema kwamba Yesu ni ana asili zote mbili, kwamba ni mwanadamu lakini wakati huo pia ni Mungu. Sasa nikakuonyesha kwamba kitendo cha Yesu kuwa mwanadamu, yani kwamba yeye ni mwana wa Mungu ambaye ni mwanadamu, tukaenda tukaangalia kwenye Yohana 5:27. Kwa hiyo nataka tupige kambi kidogo pale, tuzungumze mambo machache tulikuwa tumeishia hapo jana ama kipindi kilichopita, alafu mambo yatakaa vizuri. Sasa nisome kwenye tafsiri ya Biblia ya Neno, maana naona wameweka vizuri. Neno na Habari Njema wameweka vizuri. Anasema hivi. Anasema naye, huyu Bwana Yesu anaongea, anasema naye amempa mwanawe, yani Mungu amempa mwanawe mamlaka ya kuhukumu kwa kuwa yeye ni mwana wa Adamu. Na kwenye Yohana 5:22-23 tuliona kwamba Baba amempa mwana mamlaka ya kufanya hukumu, na yeye Baba afanye hukumu ili watu wote, kila kitu kipate kumheshimu mwana. Na kwa sababu hiyo basi, kwa kuwa Kristo ni mwana wa Mungu na wakati huo ni mwana wa Adamu, kwa sababu ya yeye kuwa mwana wa Adam ama bin Adam, binadamu, basi amepewa mamlaka ya kufanya hukumu. Na nikakwambia neno hukumu maana yake tafsiri nyepesi kabisa ni kufanya maamuzi. Na nikakueleza kwamba kwa kuwa wewe umezaliwa mara ya pili, na kwa sababu hiyo umeungana na Yesu Kristo, umekuwa mmoja pamoja na Yesu Kristo, maana yake ni kwamba kuanzia sasa maamuzi yako wewe yanaheshimiwa na Mungu. Maamuzi yako Chochote utakachokiamua. Ndio maana kule kwenye Mathayo 16 anasema kwamba nami nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Baada ya nini? Baada ya wewe kupata ufunuo kwamba mimi Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu, nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na utakalolifungulia duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa lugha nyingine, utakachosema kwamba hichi ni okay kifanyike, mbingu itasema nayo okay. Ukisema hii hapana isifanyike, mbingu nayo itasema hapana. Sasa usisahau kitu kimoja. Kumbuka katika kutekeleza hiyo mamlaka yetu, nagusia tu kidogo alafu nitaiacha, tutakuja kuirudia huko mbele. Bwana Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake kuomba katika Mathayo 6, ukianza ule mstari wa 9 mpaka wa 10, anasema mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni. Kwa hiyo maana yake nini? Mimi na wewe tuna wajibu wa kujua nini kinaendelea mbinguni. Kwa lugha nyingine tunatakiwa tujue mapenzi ya Mungu ni nini. Na kwa maana hiyo basi, katika kutumia mamlaka hii ya ufalme wa mbinguni ama ufunguo hizi za ufalme wa mbinguni, nitakuwa nikiongozwa na kile ambacho Mungu anataka. Kwamba naangalia mbinguni hakuna wagonjwa, na kwa maana duniani hakutakiwa kuwa na wagonjwa. Mbinguni hakuna maskini, kwa hiyo umaskini, na kwa maana hiyo hakutakiwa kuwa na maskini ama kuwa na umaskini hapa duniani. Kwa hiyo nafunga na kuruhusu kufuatana na hali ilivyo mbinguni. Nitajuaje hali ilivyo mbinguni? Naijua kupitia kumwangalia Yesu Kristo, kile ambacho Yesu Kristo alikuwa akifanya, kwa sababu yeye ndiye mfano wetu. Yeye alikuja akaishi kama sisi. Alikuja kutuonyesha maisha ya mtu ambaye ameungana na Mungu anavyotakiwa kuishi. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa sababu hiyo basi ndio maana hatuna rekodi hata sehemu moja ya Yesu Kristo kufanya maamuzi katika aidha kuamuru mtu apone ama mtu afunguliwe ama miujiza itokee, na tukaona kwamba mbingu haikumuunga mkono kwa 100%. Sasa habari njema ni kwamba wewe ulipozaliwa mara ya pili na wewe umeingizwa ndani ya Kristo Yesu ama umeunganishwa na Yesu Kristo, wewe na yeye umekuwa kitu kimoja. Mfano mzuri ni huu, nataka uangalie habari ya ndoa. Na ndio maana sasa tukifikia hapo, kumbuka kule anasema kwamba wewe ndiwe Petro, Mathayo 16:18, wewe ndiwe Petro na katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo nataka tu switch gear kidogo tuzungumze habari ya kanisa. Sasa kipindi kilichopita nilikwambia kwamba swali ambalo tunatakiwa tujiulize mimi na wewe sio kwamba kanisa ni nini. Swali sahihi ni kwamba kanisa ni nani? Kanisa ni nani? Kwa sababu amesema katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa kanisa ni nani? Sasa Biblia inatusaidia kujua kanisa ni nani. Kitu cha kwanza tumeona kwamba amesema kwamba wewe ndiwe Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa nini? Kwa sababu Petro amepata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine basi, mtu yeyote ambaye amepata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu, huyo mtu ana qualify, anafuzu kuwa kanisa. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Huyo mtu anakidhi vigezo vya kuwa kanisa. Kwa hiyo ina maana kanisa ni mtu ambaye amepata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Na utaona katika nyaraka za mitume wamekuwa wakisisitiza sana hili kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Na Biblia inasema unapolijua hilo unapata uzima wa milele. Kwa mfano, twende ukaangalie, tuko kwenye Yohana, twende Yohana 20. Yohana 20, alafu tutaanza mstari ule wa 30 hadi 31. Yohana anasema hivi, basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. 31. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Na kwa kuamini kuwa nini? Kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, muwe na uzima kwa jina lake. Kwa jina la Yesu litakupa uzima tu pale ambapo utakuwa umeamini ama umekubaliana na ukweli kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Unapokubali kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, then kupitia hilo jina lake sasa unapata uzima. Ndio maana anasema aliye na mwana anao uzima, asiye na mwana hana huo uzima. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:12. Sasa unaweza ukajiuliza, mbona unapigia kambi sana hili jambo? Na mwalimu nimesha kusikiliza sana, mbona hili jambo unalirudia rudia kila mara? Nalirudia kila mara kwa sababu ndio msingi wa wokovu wetu.
Tuna ndugu zetu, rafiki zetu, majirani zetu wanakubali kwamba Yesu ni nabii, lakini hawakubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wayahudi nao kwa namna moja ama nyingine wanakubali kwamba Yesu ni nabii, lakini hawakubali kwamba ni mwana wa Mungu. Ndio maana kila mara walikuwa wakisema kwamba baba yangu na mimi, wanaokota mawe, wanatafuta kumpiga. Wanasema kwa habari ya wewe kufanya ishara, maajabu na miujiza, si hatuna tatizo. Kasome Yohana mlango wa 10 uanze ule mstari wa 30 mpaka 38 pale. Anasema kwa habari ya wewe kufanya ishara, maajabu na miujiza hatuna shida. Kwa habari ya wewe kuponya na kusaidia watu hatuna shida. Shida yetu ni moja tu. Wewe uliye mwanadamu wajifanya kuwa Mungu kwa sababu umesema wewe ni mwana wa Mungu. Ugomvi ndio ulikuwa hapo tu. Na nikakueleza hapo mwanzo, kama Yesu hakuwa Mungu, maana yake ni kwamba aliyetuokoa sio Mungu. Na ukisema Yesu hakuwa mwanadamu, maana yake ni kwamba aliyeokolewa hakuwa mwanadamu. Sasa kwenye swala la wokovu na kile ambacho Mungu Baba amekitekeleza kupitia Mungu Mwana akishirikiana na Roho Mtakatifu, kuna mambo mengi mno ambayo tungeweza kuzungumza, lakini nikiangalia kama Paulo anavyosema, kanisa bado changa, haliwezi. Kwa sababu vitu vidogo vidogo tu ambavyo ni mafundisho ya awali ya msingi watu wengi hawayajui. Kwa hiyo vitu vingine tunashindwa kuzungumza, tunabakia tunaangalia hivyo basi. Ukutana na mtu ambaye amekwenda kwenda, ampiga hatua kiroho, mnaweza mkakaa mkazungumza naye, mkabadilishana mawazo, akaona, ukapita mkaangalia kwenye historia ya kanisa, mkaangalia wakina Athenaius walikuwa wanasema nini, mkaangalia wakina Ignatius walikuwa wanasema nini, mkaangalia wakina Polycarp na wakina nani na wakina nani, basi mkapiga story pale, mkaelewana, mkaangalia kwenye historia. Lakini kuna wengine hamwezi kuvizungumza. Na kwa bahati mbaya siku hizi kwenye swala zima la kuhubiri injili kama ilivyo katika maeneo mengine hapa duniani, tumekuwa tunafanya mambo kwa kutafuta kiki. Kwa hiyo mimi najaribu kufundisha, natafuta kiki, najaribu nichomoke na kaufuno kepi hapa nipate kiki, nionekane wa maana, watu waanze kunifollow, watu waanze kunifuata. Hatusukumwi tena na ile kiu na shauku ya kutaka watu wamjue Yesu Kristo, waelewe kile ambacho Mungu alikifanya kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Hiyo tunasukumwa na kiki zaidi sasa hivi. Ndio maana kila mtu anang'ang'ana na huduma yangu, huduma yangu, huduma yangu, huduma yangu. Sasa tuyaache hayo. Kwa hiyo swala la kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu ni la muhimu mno. Siku hizi ashukuriwe Mungu, hatuna hayo malumbano ya kitoto tena. Miaka ya nyuma tulikuwa tuna malumbano ya kitoto, inawekwa nini? Mikutano inaitwa mihadhara ya waziwazi. Alafu challenge ilikuwa ni moja tu, kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Yesu sio Mungu. Ndio ulikuwa ubishi uko hapo tu. Hamna sehemu nyingine. Sasa jiulize, kwa nini Ibilisi atumie nguvu nyingi mno kupinga kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, ili hali wao wenyewe mapepo walivyokuwa wakutana na Yesu walikuwa wanajua kwamba yeye ni mwana wa Mungu? Kama uamini, ngoja nikuonyeshe. Twende kwenye Luka mlango wa 4. Luka mlango wa 4 mstari wa 40 hadi 41. Anasema hivi: na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake, akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. 41. Pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Sijui kama unaliona hilo rafiki, kwamba pepo walijua kwamba Yesu ndiye nani? Ndiye Kristo. Yesu ndiye Kristo. Sasa haya mambo hata mapepo nao walikuwa wanajua kwamba Yesu ndiye Kristo. Ukienda kwenye Marko 3:11 mpaka 12, Marko 3:11 hadi 12, anasema na pepo wachafu kila walipomuona, yani Yesu, walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Kwa lugha nyingine, wewe ndiwe nani? Ndio Kristo. Wewe ndiwe Kristo. Wewe ndiwe Kristo. Sasa unatakiwa ujiulize swali hili. Kama mapepo walikuwa wanajua kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, kwa nini basi hawataki watu wengine wajue kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu? Kwa nini wanapinga hilo? Kwa nini wanapinga hilo?
Siri ni moja tu. Kwa sababu anajua unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ama unapomkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake ni kwamba Yesu Kristo anaishi ndani mwako. Maana yake sio tu kwamba ni binadamu, lakini pia ni Mungu. Na kwa maana hiyo kama ndio hivyo basi Mungu ndo anaishi maisha yake kupitia wewe. Maana yake ni kwamba ibilisi na kambi yake wana matatizo. Maana yake ni kwamba maamuzi yako wewe ni maamuzi ya Mungu. Mkono wako wewe unakuwa ni mkono wa Mungu. Mguu wako wewe unakuwa ni mguu wa Mungu. Sijui kama unanielewa. Ukitokeza wewe mahali, maana yake ni kwamba Mungu ametokeza. Kwa hiyo lazima apige wewe. Kwa mfano, ukienda tukirudi kwenye nani? Kwa nani tuangalie tena Luka kidogo. Luka mlango wa 4. Alafu mstari kama ule wa mstari wa 31. Anasema akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo ama na nguvu ama mamlaka. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akasema, acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua u nani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa chako mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Kwa hiyo tunaona kila mara alipotokeza walikuwa wanamjua, Yesu tunakujua. Sasa nikakwambia mamlaka yako kama Mkristo haitafanya kazi vizuri kama haujapata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ambaye wewe unamwamini, ambaye umempokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwamba pia yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu. Usichukulie tu. Wengine mnadhania kwamba tunaposema Yesu Kristo, Kristo ni jina la pili la Yesu, kama vile tunavyosema John Masawe ama Raymond Moleli, ama tunavyosema Aisha Mwakipesile, ama tunavyosema Hussein Ngonyani. No, Kristo sio jina la pili la Yesu. Kristo ni cheo. Kristo maana yake ni mwana wa Mungu. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Lazima ulielewe hilo kwamba huyu mwana wa Mungu alikuwa na Mungu, hana mwanzo, hana mwisho, milele yote. Alafu takriban miaka 2000 iliyopita akaamua kuja kuingia kwenye ratiba ya wanadamu kupitia mwanamke bikira anaitwa Maria. Akazaliwa hapa duniani. Kwa hiyo Mungu akaja kukaa katikati ya watu wake. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutekeleza mpango wake wa wokovu, kutuokoa sisi ili aturudishe katika mahali ambapo tutakuwa tumeungana tena na Mungu na kuweza kufanya ushirika na Mungu. Hilo ndo lilikuwa lengo. Sasa ukianza kuyaelewa haya, ukaanza kuelewa upendo wa Mungu kwako, ukaanza kuelewa kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, unaanza kuwa na ujasiri, unaanza kujiamini, na kwa maana hiyo matamko yako hayatakuwa matamko ya kawaida tena. Utaacha kutegemea watumishi wakusaidie, utaanza kusaidia wengine ambao hawajajitambua, kwa sababu wewe utakuwa umejitambua. Rafiki, mimi ninayezungumza na wewe hapa sijakwenda kwenye chuo chochote cha Biblia wala chuo chochote cha theolojia. Tunasema kwa nini ukwenda? Mmoja, Mungu mwenyewe aliniambia nisiende. Lakini mbili, naamini kwamba kwa kukaa nje nimejifunza mambo mengi kuliko ambavyo ningeenda, kwa sababu ningeenda ningefundishwa kimapokeo. Kama ningekwenda kwenye vyuo vinavyoegemea mrengo fulani, maana yake ni kwamba ningefundishwa kumjua Mungu kupitia mrengo huo. Lakini kwa mimi kuwa nje imeniruhusu kujifunza na kuangalia mirengo yote iliyoko katika kanisa ama mwili wa Kristo inasema nini. Sasa tulikuwa tunaangalia habari ya kanisa ni nani. Kwa hiyo tukasema kwamba kanisa ni mtu yeyote ambaye amepata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu. Kwa huyo ndo Bwana Yesu anasema kwamba wewe ndio Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo huwezi ukastahili kuitwa kanisa, ukaqualify kuitwa kanisa mpaka wewe umepata ufunuo wa kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Na tunapozungumzia kanisa ni neno la Kigiriki, Kiyunani linasema eklesia. Kwa lugha nyingine anasema the called out ones. Kwa lugha nyingine ni kama baraza la mawaziri, ama ungeweza baraza la Senate, baraza ambalo linatunga sheria na linafanya maamuzi nchi ama taifa liendeshwe vipi. Na kwa maana hiyo wewe sasa umepewa mamlaka ya kufanya maamuzi nini kitokea hapa duniani kwa niaba ya ufalme wa Mungu. Ndio maana unaitwa kanisa. Kwa hiyo kanisa sio kwa sababu unaenda tu unaenda kuimba pambio na kupiga makofi na kusimama kukusanya sadaka na kufyagia choo cha kanisa na kumfulia mchungaji suti. No, maana yake ni kwamba umeitwa Katika nafasi ya mamlaka, kwamba utumie mamlaka hiyo kwa ajili ya maslahi ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu kusonga mbele hapa duniani. Hiyo ndio nafasi ambayo mimi na wewe tumeitiwa. Na ndio maana ni muhimu uwe umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa kama hujafanya hivyo, fuatisha maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, leo hii ninakukubali katika maisha yangu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Kwa hayo maombi mafupi kabisa nakupa hongera, karibu katika familia ya Mungu na kukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.